Ndugu yangu Muislamu, bila shaka wewe ungependelea kama ambavyo mimi napendelea ibada ambazo tunazifanya tuzikute zipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana nyingine ziwe zimepokelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu hapokei isipokuwa ibada iliyokuwa khalisan liwajhihi, iliyokuwa imemtakasia nia Allah Subhanahu wa Ta'ala, haikuingia shirki ndani yake, hiyo shirki kubwa au shirki ndogo, au kama vile kuingia ria na kujionyesha au kutafuta maslahi ya dunia katika ibada ile unayoifanya. Dhahirian, nje inaweza ikaonekana ibada unayoifanya ni nzuri, ni jambo zuri, lakini ukweli wa mambo utakapozama ndani unakuta ile ibada imepoteza uhai wake kwa sababu imekosa moyo wa ibada yenyewe ambayo ni al-ikhlas, kumtakasia nia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Njia za kufanya ili kujizoesha kuwa na ibada ambazo zitakuwa ni akiba kesho akhera. Mahusiano wako wewe ndugu yangu Muislamu na wazazi wako yakoje? Je, ni mazuri? Majabali ambayo unayo kazini, biashara zako haziendi, unakula hasara kila siku, kazini kwako una matatizo, una kila siku ni kufukuzwa kazi na malalamiko sijui na nini, yani huna raha katika maisha, huna baraka katika maisha yako, masomo yako hayaendi vizuri, maisha yako ya ndoa kila siku ni magomvi tu. Haya yote ni changamoto, ni majabali yamesimama mbele yako. Unayaondoaje haya majabali? Kwa kuwafanyia wema wazazi wako wawili, kwa ibada za siri kabisa. Unayaondoaje majabali yaliyoko mbele yako? Kwa kujizuia na zina. Sisi wote tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, kuna mapenzi, kila mtu ana matamanio. Ewe ndugu yangu ambaye unaweza kujiepusha na masuala ya zina na kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mimi na uwezo wa kuzini na mwanamke fulani ambaye nampenda, labda kwa kumpa pesa au kwa kumfanyia kitu chochote, lakini sifanyi kile kitendo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia majabali mangapi yataondoka katika maisha yako, ewe ndugu yangu Muislamu. Akawasaidia watu wengine hata hawajui nani kawasaidia kisirisiri. Hizi ndugu zangu ndizo amali ambazo kwanza ukinyanyua mikono kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ukamwomba Mwenyezi Mungu kupitia amali hizi za siri, Allah anakujibu, lakini vile vile anakuwekea akiba siku ya Kiyama, siku ambayo utakuja na amali nyingi zitakataliwa, lakini hizi zitakubaliwa na zinawezekana zikawa zina uzito mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na zikawa ni sababu ya kukuokoa wewe kutoka katika moto wa Jahannam na kukuingiza katika pepo ya Firdaus. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie amali zetu ziwe ni kwa ajili ya kutafuta radhi zake peke yake, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kuwa na amali za siri na za akiba ambazo hakuna anayezijua zaidi yetu sisi na wale wanaofaidika na zile amali na Allah Subhanahu wa Ta'ala.